Serikali imepinga vikali madai ya kuhodi tiketi za mechi ya Jumapili kati ya Kenya na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ili kuwazuia wafuasi ambao wangetumia fursa hiyo kuendeleza propaganda ya one term dhidi ya Rais William Ruto. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura amesema madai hayo ni propaganda za kuichafulia serikali jina. Mwenyekiti wa eneo wa kamati andalizi ya mashindano ya kandanda ya Afrika CHAN Nicholas Musonye alikariri haya ila akasema madai yatachunguzwa. Laban Shaban anatufungulia taarifa zetu.
Kipute cha kandanda kwa wachezaji wa nyumbani Afrika maarufu CHAN kilipotua Nairobi, pengine ungetarajia tu kushuhudia kile ambacho kambumbu inajulikana kwacho, kuunganisha watu licha hata ya tofauti zao. Lakini serikali sasa inakosolewa ikisemekana imegeuza uga wa michezo kuwa hafla ya kisiasa, baadhi ya viongozi kudaiwa kuwanunulia tiketi wafuasi wa serikali ya Kenya Kwanza.
Na ndio hii ticket tumepewa na president, mimi sijalipa, sitaki kudanganya. Nashukuru president kwanza, na 10 ni bila break.
We have seen people who are unpatriotic. The political class, they called us anarchists. But today, we have seen them buying tickets for their supporters so that they can come and infringe the support of the Gen Z.
Msemaji wa serikali Isaac Mwaura alikataa kutoa mahojiano ya kamera na NTV ili azungumzie hili, ila amepuuza madai hayo akisema hizo ni propaganda na kama rais alivyosema, tunafaa kusahau siasa za vyama na kulenga kusimama na vijana wa Harambee Stars. Mashabiki wengi walijaribu kununua tiketi ili kutazama mechi kati ya Kenya na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wakaambiwa zimeuzwa zote. Hii ilikuwa siku chache kabla ya mechi hiyo. Lakini ndani ya uga wa Kasarani, baadhi ya viti vilikuwa wazi. Katika kipindi cha NTV Fixing the Nation, mwenyekiti wa eneo wa kamati andalizi ya CHAN Nicholas Musonye alijaribu kwa jino na ukucha kujibu tuhuma na malalamishi hayo.
That element of hoarding tickets was not there. You could see the stadium was almost 85% full, 90.
Kulingana na Musonye, tiketi 48,000 ziliuzwa kabla ya mechi, lakini baada ya kurushiwa makombora ya maswali alibadili na kusema ziliuzwa kati ya 45,000 na 46,000.
The tickets were open to the market. So those ones who went first got their tickets. Unfortunately, 48,000 tickets were sold out. So we could not do anything about it.
Katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna anaamini mfumo wa tiketi uliingiliwa kisiasa.
Wakora wa hii serikali wamenunua tikiti zote, ati ndio watu wa Nairobi wasiende huko kuimba one term.
Katika picha inayosambaa mitandaoni, mjumbe wa Korogocho katika bunge la kaunti ya Nairobi Absalom Odhiambo anaonekana akiwapa mashabiki tiketi.
So kama una ticket, ticket ndio hizi, tafuta Matakwei Mobimba. Top level. Kesho Kasarani.
Itakumbukwa kuwa Odhiambo alihusishwa na ufadhili wa wahuni kuvuruga waandamanaji wakosoaji wa serikali katika maandamano ya hivi karibuni. Jina lake limeibuka tena katika sakata mpya.
Najua watu zingine wako na maneno mingi, Wakenya saa yote ni kupayuka. So mia nilinunua hizo ticket. Why, mbona nipatiwe na government ati sijui watu wasiende wachat one term? One term is a slogan.
Video zaidi zimesambaa mitandaoni kuonyesha vijana wakiimba kauli mbiu ya tutam katika kile kinachoonekana ni kutoa shukurani baada ya kupokea tiketi kutoka kwa watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa serikali. Huku Kenya ikijiandaa kukabana kona Angola, swali lile lile linaibuka miongoni mwa mashabiki. Je, watapata nafasi ya kutazama mechi ama siasa zitakithiri tena? Laban Shaban, NTV, Nairobi.